Kuna tofauti kati ya kuoga pamoja na kumuogesha. Watu wengi katika mahusiano mara kadhaa wanakuwa wanaoga pamoja, lakini sio kuogeshana. Kuogeshana ni kitendo cha kumuogesha kama mtoto. Nadhani mshawahi kuonaga watoto wachanga wanavyoogeshwa ama watoto wadogo wanavyoogeshwa. Sasa hiyo ndio kumuogesha mumeo ama mkeo. Kwa hiyo muogeshe, maana yake mtaoga pamoja, lakini kuna baadhi ya maeneo utamsafisha. Na hii na suggest kwa watu wenye uwezo, mnaweza nyumba yenu mkaitengenezea sinki lile kama la jacuzzi, ili wakati mwingine sio lazima uoge naye, wakati mwingine tu unamtumbukiza mule, unamuogesha, unamsuza vizuri. Akitoka pale unachukua taulo unamfuta vizuri. Kama ndo anakwenda kazini basi utampaka mafuta. Mimi nishawahi kuwa napakwa hadi mafuta bwana. Napakwa mafuta nakaa hivi, napakwa mafuta vizuri ya kazini, navalishwa nguo naenda zangu kazini. Navuliwa nguo naenda zangu kuoga. Nishawahi kupitia experience. Kwa hiyo siyazungumzi haya katika namna ya kukushauri wewe ambao kwa sababu mimi sijapitia, no. Na kushauri na kwambia wewe kwa sababu mimi nishapitia. Ile experience niliyopata wakati naogeshwa, ni upendo mkubwa sana. Kwa vitu nitakavyoenda kukuambia leo ni vitu ambavyo vitaenda pia kutengeneza bond yenu ya msingi. Kwa jambo la pili, muogeshe. Kumuogesha maana yake ni kumsafisha baadhi ya maeneo. Na kama una uwezo, nunua sinki ndani kwenu, tengeneza sinki ndani kwako, umuogeshe mumeo. Sio, mnanielewa? Utamfuta maji, utampaka mafuta kama anaenda kazini, kama haendi kazini utamfuta futa tu na taulo lake lile, utamvalisha nguo yake ya kulalia.